Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri ya Agizo la Majini. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi mfalme alipoambiwa na wale watabiri ya kwamba akaifuate ile remote ndani, akasema ngoja niende nikaichukue. Akavuta hatua za kuelekea kule alikoiweka. Lakini hapo mtabiri akamwambia, subiri kwanza. Ngoja tutaenda wote. Ngoja kwanza niwatibie hawa askari wako walioanguka hapa. Basi ikabidi mfalme arudi asubirie pale ili yule afanye mambo yake kwanza. Basi baba akatoa dawa kwenye mfuko wa ile nguo yake, kisha akaifungua, akaanza kuwanyunyizia wale askari wote waliokuwa wamelala pale chini, na wote wakaamka. Sasa tunaweza kwenda, alisema baba akimshika mkono mama, wakazipiga hatua za kumfuata mfalme anapoelekea. Da, shukrani sana kwa kweli nyie. Kweli nyie ni watabiri wa kweli. Sasa nawaamini 100%, alisema mfalme. Usijali, sisi tuko kwa ajili ya kuwasaidia watu wasio na hatia, alijibu baba huku akizidi kuzipiga hatua hadi wakafika kwenye mlango wa chumba cha mfalme. Mfalme alifurahi sana kuona askari wake wameamka, akaamini kweli hawa ni wa kweli. Basi walipofika pale kwenye mlango wa chumba cha mfalme akasema, subirini hapa niingie nikaichukue, alisema mfalme Goru. Akaingia ndani. Baada ya sekunde kadhaa akarudi. Hii hapa ile remote. Sawa, ibonyeze sasa hapo sehemu ya kuizima kabisa. Mfalme hakubisha, alikuwa ameshashikwa akili na baba alimwamini kabisa, ghafla bila yeye mwenyewe kujielewa. Basi akabonyeza ile sehemu. Sasa hapo tayari bomu lile likawa limeshaharibika, haliwezi kufanya kazi tena. Na tena acha kabisa kutumika, wanakufanyia wewe chambo, usiwatumikie hao watu. Yaani baba aliendelea kumsihi mfalme. Akasema sawa, nimekuelewa mtabiri, akasema. Mfalme akiwa mpole, ukali wake wote uliisha. Sura aliyokuwa anaonyesha hadi wale walinzi wake walikuwa wanamshangaa, maana walizoea kumwona kuwa na sura ya ukali kila wakati. Ila toka waje wale watabiri alikuwa mpole sana, tena mnyenyekevu, kila wanachosema watabiri na yeye alikuwa anatii. Walimuogopa na walimtii sana, hawakuweza kumuuliza chochote, waliganda kama sanamu tu. Basi baba akamshika mkono mama, akaenda naye hadi chumbani. We Adele, wewe umefanya nini hadi ametoa remote kirahisi hivyo na kulizima lile bomu? Nimeenda kinyume kidogo na mpango wetu, ila tumefanikiwa ule mpango, tumefanikisha kabisa. Tungechelewa sana, ila huu umewahi sana. Baada ya kuwapulizia sumu wale askari, nikamsogeza pembeni mfalme, nikamjaza uongo na kweli. Basi kwamba ile sumu walipuliziwa na mashetani. Ni mashetani ndio wamemsaliti, wanataka wamuue. Wamemfanya chambo kwamba hata ule ugonjwa wenyewe wamempa ili afe taratibu. Basi nimeupanga uongo unaoendana na ukweli hadi ameamini. Du, Adeliwe kiboko. Mi sio kiboko bwana, bora hata angeniita mnyama duma hivi. Wakacheka pamoja pale huku wakipigana mabusu. Basi ratiba inayofuata ni ipi? Aliuliza mama. Ni kuondoka tu, baba alijibu. Tunaagaje sasa? Tunasema kuna dawa tunaenda kuichukua, tutarudi muda si mrefu, halafu tunaenda mazima. Halafu tutatumia usafiri gani hadi kufika kule mpakani? Maana ni mbali. Akasema hivi, umesahau kama tuna nguvu nyingi, tunaweza kutoweka hata kimeujiza, ila tutaanza kutembea kwanza, na tukifika pale mpakani tutatembea tena kawaida tu mpaka wale walinzi wana nguvu, na maana wale walinzi nao wana nguvu pia, wanaweza kutuona wakahisi tumefanya jambo baya, halafu tunatoroka. Oh, sawa, mi nimekuelewa. Halafu nilikuwa nimeshasahau kama nina nguvu za kutoweka. Hata za kupigana tunazo, tena wale walinzi wote tunaweza kuwapiga na kuwaua, ila inatakiwa tutoke kwa amani, tusifanye vurugu yoyote, tutumie akili tu. Sawa mpenzi wangu, nimekuelewa. Inuka sasa twende, alisema baba, kisha akafungua mlango, wakaanza kuzipiga hatua za kutoka nje. Wakafika nje, wakamkuta mfalme akiongea na maaskari wake. Vipi tena, mnaenda wapi? Mbona kama mmekaa kisafari safari? Haha, hapana mfalme, nguo tulizokuja nazo ndio hizi hizi. Unasemaje tumekaa kisafari? Jinsi mlivyo tu mnaonekana kama vile kuna sehemu mnataka kwenda. Kweli mfalme, Kuna sehemu tunaenda, ila tutarudi muda si mrefu. Tunaenda kuchukua dawa moja hivi, ni kiboko, inatibu ugonjwa wowote unaojua, na imani inasaidia sana. Wewe pamoja na wananchi wako, kama mkipata tatizo itasaidia. Oo, sawa, lakini mngeenda na walinzi wa kuwalinda. Hapana, sisi wenyewe ni moto wa kuotea mbali, hakuna ambaye anaweza kutugusa. Sawa, lakini sio vye. Mfalme alikatishwa kumaliza maneno yake na upepo mkali uliopita pale. Basi punde si punde wakatokea mashetani watano wa sita, alikuwa ni mtoto wa mfalme Goru. Kikasikika kicheko. Ha, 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 ha. Umejua mipango yetu eti eh? Ilisikika sauti ya mkuu wa wale mashetani waliofika pale ikisema. Mi nimejua mpango wenu upi? Aliuliza mfalme akijifanya haelewi chochote. Hawa kenge si wamewakwambia mpango wetu wa kukuua eh? Baba na mama walishtuka, maana baba alijisemea tu, hakujua kama ni kweli. Yeye alihisi tu kama anaongea uongo lile kuhusu ile aliyomwambia mfalme. Ili mfalme aingie mkenge aizime lile bomu, kumbe ilikuwa ni kweli bwana. Walikuwa na mpango wa kumuua. Walishangaa. Mfalme akasikika akisema, ndiyo, nimejua mpango wenu na kuanzia leo sitaki kushirikiana na nyinyi. Ondokeni hapa, sitaki kuwaona. Haha, umeshachelewa, mwisho wako wa kuishi umeshafika, maana umeenda kinyume na makubaliano yetu na bomu umeshalitegua. Sasa unategemea nini kama sio kifo tu? Tena mwanao ndo anakuangamiza, alisema mkuu yule. Akamwita mtoto wa mfalme mbele sasa, kisha akamuuliza, si unataka uwe mfalme? Akasema mtoto wa mfalme yule akasema, ndiyo nataka. Basi chukua hichi kisu chenye sumu umwangamize baba yako. Akakipokea, kisha akasogea hadi karibu na baba yake, akakishika vizuri ili amchome nacho baba yake. Akamwambia, mwanangu, usifanye hivyo, hao watu sio watu wazuri, watakugeuka na wewe pia. Ila mwanangu hakutaka kabisa kumsikiliza baba yake. Akaurudisha mkono nyuma kwa nguvu, akamkita baba yake mfalme Goru, kisu kikadunda. Wote walishtuka, mfalme akiwa anajiziba usoni na mikono yake ili asishuhudie mtoto wake anavyomwangamiza. Alishangaa kujihisi yuko sawa. Akaishusha mikono yake na kushika tumboni. Hakukuwa na tatizo lolote, tumbo lilikuwa sawa. Basi mtoto wake alikuwa ameduaa, akajikakamua tena kwa nguvu, akamchoma tena kwa mara ya pili, kikadunda. He, kwani amekuwa jiwe? Ilisikika sauti ya shetani mmoja ikiuliza. Hebu kamateni hao watabiri wenyewe, wenyewe ndo watakuwa wamefanya kitu. Mashetani watatu wakasogea wawakamate mama na baba. We, he, walichezea moto mwingine, ile wanataka kuwashika tu, walirushwa mbali, wakadondoka kama magunia. Baba mkuu wao akashtuka, he, nyie ndio mliowarusha watu wangu hivyo eh? Ndiyo, ndio sisi, njoo ujaribu na wewe kama utaweza, alisema baba. Akasogea. Yule mkuu wao akarusha pigo moja, baba akalikwepa. Upepo ukasikika wakilia tu vyo. Akarudi nyuma kidogo, akaikunja mikono yake, halafu akaifunua. Ukatokea moto kwenye viganja vyake, akaurusha kwenda kwa mama. Mama kwa kasi ya ajabu akaruka tikitaka, ule moto ukapita chini. Yule shetani mwingine alibakia akitaka kujitutumua, na yeye akaenda kichwa kichwa, akapigwa teke moja takatifu na baba, ikatoka nje, ikamtoa nje kabisa ya geti, akaenda kudondokea huko, akafikia kichwa kikapasuka vipande vipande, ubongo ukamwagika. Basi mfalme na mwanaye walikuwa wameduaa tu, wanashuhudia mpambano ule. Yule mkuu wa mashetani akautunisha mwili wake, ukawa limtu likubwa kama Hulk. Watu walikuwepo pale na kwambia chini, walaoona kama sisimizi tu, likubwa hilo. Akainyosha mikono yake mikubwa ili awakamate baba na mama, ila aligusa hewa, akainusa, akainua mguu wake ili awakanyage. Akakanyaga mkuki wenye sumu uliotegeshwa na baba badala ya kumkanyaga baba. Basi akadondoka chini huku akiugulia maumivu kwa kulalamika. Akauinua mguu wake, akauchomoa ule mkuki, akainua tena, akasimama kwa kuchechemea sasa.
Akiwa amesimama kiregerege, akahisi mguu kama inazidi kuisha nguvu. Kumbe baba na mama walikuwa wanamchoma choma miguuni kwa kutumia mikuki, hadi miguu yote ikajaa matobo matobo, zikaanza kutiririka damu nakwambia. Akadondoka chini huku akipiga kelele. Pale chini pote pakajaa damu, zilikuwa zinatiririka kama vile mpira wa kupitisha maji ya bomba umekatika nakwambia. Kumbe damu tu ya lile lijini. Basi yule mkuu wa mashetani akanyosha mkono juu kama anaomba kitu, ukatokea moshi ukajaa kwenye mikono yake, akaishusha akaishika miguu yake, yale matobo matobo yote yakazibika, yakaziba kabisa. Baba na mama wakiwa wanashangaa shangaa, wakapigwa pigo moja, wote wawili wakarushwa mbali. Basi wakadondoka kama mizigo ya viazi. Mama akadondokea mgongo, baba akadondokea ubavu. Wote wakawa wanaugulia maumivu huku wakijishika sehemu zinazouma. Wakajizoazoa pale, wakainuka, wakashikana mikono, wakainama chini kama vile wanasali. Mara kikatokea kimbunga chenye kasi ya ajabu, kikaenda kuzunguka sehemu alipo yule mkuu wa mashetani, kikamchukua kikamuinua hadi juu ya fensi, halafu kikamwachia akadondokea kwenye vyuma vilivyochongoka pale juu. Vile vyuma vikamchoma vikatokezea nyuma kwenye mgongo upande wa pili. Nafsi ikamsaliti, ikachomoka, ikaondoka, ikawa ndio mwisho wa uhai wake yule shetani. Nawashukuruni sana watabiri wangu kwa msaada mlionipa, alisema mfalme. Mwanaye akamwangalia akamsonya, kisha akazipiga hatua za kuingia ndani. Unanisonya babako? We hunijui vizuri eh? Eti naomba usimamishe miguu yako hapo hapo ulipo. Hakuna kuingia ndani, sina mtoto shetani kama wewe. Toka, nenda ulikokuwa. Alifoka mfalme. Mwanaye hakutaka kubisha, alizipiga hatua za kurudi nyuma, akaenda hadi getini, akafungua mlango, kisha akaishilia zake, kaondoka zake huko. Basi akamwambia, usijali mfalme, sisi twende sasa tukachukue dawa. Alisema baba, mkitoka wakaja wengine si wataniua? Hapana, hawawezi. Nimekuwekea kitu kwenye mwili wako, wakikupiga inadunda, wanaumia wao, yani upo kama chuma. Naomba msichelewe kurudi, maana wale mashetani nawajua vizuri, wana nguvu kubwa sana, wana nguvu kubwa sana wale. Wale waliokuja sasa ni kama mtoto, wapo wakubwa wao, hao ndio hatari sana. Hatutochelewa, alisema baba, huku akizipiga hatua za kutoka nje. Wakatoka kisha wakaanza kuondoka. Kwa nini tusingebaki kumsaidia? Aliuliza mama. Baba akajibu, kazi yetu maalum iliyotuleta huku imeshaisha. Hiyo sio kazi yetu. Kwa hiyo tukicheza tutakufa, maana hiyo kazi hatujachaguliwa. Sisi hatujapewa agizo na majini. Majini watakuja wanadamu wengine waliochaguliwa huko. Wakutoka duniani huko watakuja kuifanya hiyo kazi. Sisi hii haituhusu. Tukilazimisha tu kufa lazima. Mama na baba walizipiga hatua za kuondoka, ila walikuwa wanaona tukio kama kwenye mikono yao. Kwenye jumba la kifalme kwa mfalme kule walitokelezea mashetani wengine watano wakiwa na yule mtoto wa mfalme aliyejulikana kwa jina la Damo. Mfalme akaanza kurudi nyuma huku akitetemeka. Hapo anaangalia mikono yao, tukio linalotokea huko nyuma. Walinzi wake wakasogea ili wapambane nao. Walipulizwa na upepo wa mdomo tu, wakaenda kujibamiza kwenye ukuta wa fensi pa! Habari yao ikaishia hapo, kwisha habari. Mara wakatokezea maaskari wengine zaidi ya 200 na mikuki yao, wakataka wapigane na vile viumbe sasa. Wale mashetani hawakuhangaika nao hata kidogo. Basi shetani mmoja akawanyoshea tu kidole, wakaanza kupigana wao kwa wao hadi wakaisha, akabaki mmoja tu. Yule shetani aliyewagombanisha akamcontrol yule askari mmoja aliyebakia, akachukua mkuki akajichoma mwenyewe, habari yake na yeye ikaishia pale. Basi wale mashetani wakamsogelea mfalme. Mkuu wa kile kikosi akatoa amri mfalme auawe. Shetani mmoja akasogea, akanyosha mkono, akamniga shingoni, akaanza kumnyonga kwa nguvu, ila mfalme alikuwa haisi chochote, kama vile tukashikwa. Basi wakati yule shetani akiendelea kumnyonga, Mmoja wao wakati anapepesa pepesa macho akamuona shetani mwenzake akiwa juu ya fensi amechomwa na vyuma vilivyochongoka, akamshtua mkuu wake. Mkuu, ona kule juu. Mkuu wake pamoja na yule aliyekuwa anamniga mfalme wote wakaangalia nini wanaoneshwa. Walishangaa kuona mwenzao aliuawa vibaya vile. Kiongozi wao akakasirika, akasema akimwangalia mfalme, waliofanya hivi wako wapi? Mfalme hakusema chochote. Mara ikasikika sauti ya mtoto wake Damon ikisema, watakuwa wameondoka, kama nilivyowaambieni, wenyewe ndio wamewaua wale wote waliokuja mwanzo, niliokuja nao mimi. Oh, hii ni kazi ndogo, nyie bakieni hapa hapa, mbaki mkimshikilia mfalme. Ngoja mimi niwawahi kabla hawajavuka mpakani. Mara Damon akasema, wale ni watu hatari sana, ungeongozana na wengine wakusaidie. Hapana, mi mwenyewe naiweza hii kazi, kwangu ni watoto wa kunyonya sana wale. Kuisha kusema vile, akatoweka mahali pale. Basi Damon akawaambia wale mashetani wengine, huyu baba yangu kuna kitu amewekewa na wale watabiri, kwa hiyo hamuwezi kumuua kirahisi rahisi hivyo, labda mtumie kwa njia ya hewa, yani mpulizieni sumu ndo anaweza kufa huyu. We mtoto unalaana wewe, na wewe sio damu yangu na hupaswi kuirithi kiti changu, na kama ukikaidi yatakukuta makubwa sana, alisema mfalme. Ila mtoto wa mfalme alibaki tu kucheka huku akibinua midomo anambinulia baba yake. Basi wale mashetani wakakubaliana na lile wazo alilotoa Damon, yani yule mtoto wa mfalme. Shetani mmoja akavuta hewa kisha akaipuliza kwenye uso wa mfalme Goru. Sumu ikaanza kumuingia taratibu, akaanza kukohoa mfululizo, nguvu zikamuishia, akaanza kuyumba yumba, mwisho akadondoka chini, akatulia tuli, akafariki. Basi mtoto wake Damon akaanza kucheka huku akicheka kwa sauti kubwa iliyokali iliyopenya vyema kwenye masikio ya kila jini wa mji ule wa Trofi. Ha, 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 ha. Mimi Damon Goru ndiye mfalme wa mji huu kuanzia leo. Baba yangu ameshafariki, zama zake zimefunga, tumezifunga na zimeanza zama zangu sasa. Mnatakiwa mfate sheria zangu, mkiwa wakaidi mtakipata cha mtema kuni. Sauti ilisikika kama vile inatokea mbinguni. Kila jini wa mji ule aliyasikia maneno yale. Majini wananchi waliogopa sana, maana walimjua mtoto yule alivyo na roho mbaya kuzidi hata baba yake, na walijua pia alivyokuwa na nguvu kubwa za kishetani. Ile sauti ilipenya hadi kwenye masikio ya wazazi wangu watabiri, maana pia walikuwa wanamuona kwenye mikono yao. Unasikia hiyo sauti? Unaiona? Unaona mfalme wameshamuua? Alisema mama. Baba akajibu, ndiyo, naona wameshamuua. Kisha lile tukio lililokuwa linaonekana kwenye mikono yao, wakalitoa mikono yao, ikarudi kama kawaida. Umeona? Halafu mbona tunatembea tu, hatutoweki, tutafika saa ngapi? Unajua sikuelewi, alisema mama. Baba akajibu, haya, jaribu kutoweka kama utaweza, alisema baba. Kisha mama akajaribu lakini akashindwa. Umeona eh? Kwa nini sasa siwezi? Haya maeneo haiwezekani kutoweka. Tumekaribia kufika sehemu ambayo tunaweza kutoweka, sio mbali, ni pale tu. Ndio maana nilikwambia tutatembea kwanza. Hivi haya mambo wewe umeyajulia wapi? Au ulikuwa una uwezo nayo tokea zamani, ulikuwa unanizuga tu? Mama alimuuliza baba na baba akajibu, mimi mwenyewe nashangaa nimekuwa na uwezo mkubwa mno, na nikitoa utabiri hata kama ninajisemea tu nahisi kama yanatokea kweli. Nimekuwa tofauti kabisa na nilivyokuwa mwanzo. Ni zile nguvu tulizopewa kule kwenye falme ya Jozi ndio zimenifanya niwe hivi. Ila kweli hata mimi niko tofauti, pamoja na kuwa na tulifundishwa kuzitumia, lakini nahisi kama kuna vitu vinaongezeka ambavyo hata hatukufundishwa eh? Ni kweli. Halafu nahisi kama kuna kitu cha hatari kinakuja. Kabla hajamalizia sentensi yake, wakapigwa teke la mgongoni, wote wakadondoka chini. Wakajizoazoa pale chini, wakageuka, wakaangalia ni nani aliyewapiga. Ilikuwa sio sura ngeni kwao. Walimuona mwenye kwenye video kalikotokea kwenye mikono yao. Umeona? Basi alikuwa ni yule kiongozi wa wale mashetani. Mmeniulia watu wangu kikatili sana.
Lazima na nyinyi muwafuate huko huko walipoenda, lilisema lile shetani, likiwa linabadilika taratibu taratibu, mwisho likawa na sura ya kutisha. Uso wake ulikuwa na alama kama ya kupasuka pasuka, halafu lilikuwa na rangi ya moto. Kichwani kilikuwa na mapembe, mkononi kwenye vidole lilikuwa na makucha marefu, halafu mdomoni mameno yake nakwambia yalionekana hadi nje yametokezea. Miguu sasa alikuwa na vidole 6, halafu viganja vilikuwa vimechongoka kama misumari. Alitisha sana. Basi likawasogelea wazazi wangu. Mama akaanza kurudi nyuma, uoga ukamuingia, akakaa nyuma ya baba. Lile shetani kwa kasi ya ajabu likamvaa baba, likamshika mkono wa kushoto, likamkata mkono ukadondoka chini. Baba akahisi maumivu makali sana, akajikaza, akataka kupambana kwa kutumia mkono wa kulia. Akapigwa ngumi kwenye ule mkono hadi vidole vyake vikapinda, akadondoka chini. Mama yeye alikuwa anamlilia baba tu. Baba akajikakamua akainuka, mama akamshikilia kwa nyuma. Lile shetani likatuma kombora takatifu lililojaa moto likawapitia wote. Ba! Ah! Basi wakaenda kudondokea mbali kabisa na pale. Walihisi maumivu makali sana, maana walipigiza chini, hali zao hazikuwa nzuri kabisa. Yule shetani akasogea hadi pale walipodondokea, akaanza kuwacheka. Nyie ni maboya tu, hamna chochote, hamna lolote, alisema huku akijipiga piga kifuani. Baba akajiinua kidogo, akaangalia sehemu aliyodondokea, ilikuwa ni sehemu ile ambayo anaweza kutoweka. Akamshika mama mkono. Yule shetani akiwa bado anajigamba, kwenye mbavu za baba yakatokea mabawa, akamkumbatia mama kwa kasi ya ajabu, wakapaa juu juu kabisa kama ndege, huku yale mabawa yake yakizidi kupiga hewa. Bwa bwa bwa. Yule shetani alishangaa kuona wameondoka ghafla kwa kupaa, na yeye akatoweka huku akisema, nawafuata huko huko, lazima nilipize kisasi cha watu wangu mliowaua. Baba na mama wakiwa juu wakikata mawingu, wakaona upepo mkali ukiwafuata kwa nyuma, ukiwa na kasi ya ajabu, wakajua ni yule shetani. Vuu! Baba akaongeza na yeye kasi ya kupiga bawa, nakwambia mbawa zake akazipiga, wakapita mpakani. Umeona? Basi yule shetani na yeye akataka kupita pale mpakani, akapigwa na kitu kama vile amegonga ukuta, akadondoka chini. Alipodondokea ilikuwa sio mbali sana na ilipo ile kambi. Wale walinzi wa pale mpakani walishuhudia ule mkimbizano. Mkuu wao akasema, jamani, kule kwenye kasri ya kifalme kuna tatizo, si mnaona shetani wa mji wetu anawakimbiza wale watabiri waliopita hapa, tukawapeleka kwa mfalme. Umeona kule kutakuwa kuna tatizo kule, itakuwa kuna kitu kibaya wamefanya, twendeni tukaone ni nini kinaendelea, alisema kiongozi wa kile kikosi. Wakajibagua walinzi wanne, wakashikana mikono, kisha wakatoweka kimiujiza. Sha! Basi yule shetani alipodondokea akajiinua, akatoweka kurudi kule kwenye kasri ya kifalme, maana alishindwa kuwapata baba na mama, walikuwa wameshatoweka, wameshapita mpakani pale. Shetani na walinzi wawili wakatokezea kwenye kasri ya mfalme. Wale walinzi walishtuka baada ya kuona mfalme amelala pale chini akionekana kama amekufa. Mnashangaa nini? Kipi cha ajabu? Alisema Damon. Hamna, hamna, wakajibu kwa kubabaika. Haya, nini kimewaleta huku? Tumehisi kama kuna tatizo huku, ndio maana tumekuja kuangalia. Haya wahusu, rudini muendelee kulinda mpakani. Halafu kabla hamjaondoka, nani aliwaruhusu kuwapitisha wale watabiri waje huku? Aliuliza Damon. Ni hawa, ni hawa, wakawa wanarushiana mpira. Mbona siwaelewi? Ni wakina nani waliwaruhusu waingie kwenye mji wetu? Semeni kabla sijawamaliza wote, alitishia Damon. Basi wale wawili waliowaleta watabiri wakaanza kuongea. Hawa ndio viongozi wetu, kwa hiyo wenyewe ndio waliwaruhusu wale watabiri waje huku. Vizuri. Kwa hiyo nyie ndio mliowaruhusu wale watabiri waje huku waharibu mipango yetu, si ndio? Nyie ni wasaliti eti eh? Hapana, sisi sio wasaliti mfalme. Sisi sio hao.
Na wengine wakajitetea. Siwezi kuwaelewa, maana nyie ndio viongozi, na viongozi mnaolinda pale mnaongoza na wengine. Mtasemaje kwamba wakati nyie ndio mnaotakiwa kutoa amri? Alisema Damon, huku akiwasogelea sasa, huku mkono wake wa kulia ukiwa unatoa makucha kama vile visu. Basi akamshika yule mkuu, akaanza kumdunga tumboni, na yale makucha yake akamdunga hadi usoni, damu zikawa zinaruka tu. Yule mlinzi mkuu sasa akadondoka chini, akapoteza maisha. Akamsogelea na yule mlinzi wake akaanza kumchoma na yeye hadi akafariki pia. Safisheni hapa, halafu mkimaliza muende mtaani mkatafute vijana wenye nguvu waje wawe maaskari kwenye hili kasri, na nyie ndio mtakuwa viongozi wao, alisema Damon akiwa kama mfalme sasa. Akaingia ndani huku wale mashetani wakiwa wanamfuata kwa nyuma. Shukrani sana mfalme, walisema wale walinzi waliopewa uongozi. Wakasikika wakinong'ona, pamoja na kuwa hatujui kilichotokea, ila wale watabiri ni wa kweli. Waliwatabiria hawa viongozi wetu watauawa, na kweli wameuawa. Wakatutabiria sisi tutakuwa viongozi, na kweli tumekuwa viongozi. Wale wana uwezo mkubwa mno. Mimi nawapenda, japokuwa sijui kama ni watu wabaya au wazuri, mimi sielewi. Ah, alisema hivyo yule mwenzake. Akasema basi wale, kwa kuwa wale wana uwezo sana, basi yule mmoja mwenzake akamuunga mkono. Wakafungua geti, wakatoka nje, wakaingia mtaani sasa kutafuta vijana. Upande wa mama na baba walitua kwenye kasri ya mfalme katika ule mji wa Jozi wakiwa hoi. Baba akatua chini, mabawa yakajifunga, akalala chali, akazimia kabisa, mama akiwa juu. We Adeli, amka! Adeli wangu, amka jamani, alisema huku machozi yakimtoka, akihisi labda amekufa. Mara maaskari wa kasri ile wakasogea pale, na mmoja akaingia ndani kuwaita mfalme, mkewe na watoto wao. Mama machozi yalikuwa yanamtoka kama maji, huku akilia kwa nguvu. Punde si punde, mfalme na wanaye wakafika wakiwa na walinzi wa mfalme. Salha akasogea akainama pale chini alipodondokea baba, akayashika mapigo ya moyo wake, akakuta yanadunda. Usilie, yuko sawa. Yule akamwambia, nyie maaskari, njoeni mumbebe mumpeleke ndani kwenye chumba cha matibabu, alisema Salha huku akimshika mkono mama akamuinua juu. Basi wale maaskari wakafanya kama walivyoambiwa na Princess Salha, wakamnyanyua wakampeleka ndani. Mfalme hakusema chochote, wakaingia ndani na familia yake. Vipi hali ya Adele, ni mzima? Aliuliza mama akimuuliza Salha huku akizipiga hatua za kuingia ndani ya mjengo. Mama alikuwa amemshika kabisa Adele, ila wazo la kusikiliza mapigo ya moyo wake hakuwa nalo kabisa, alibaki anahaha tu. Ndiyo, ni mzima kabisa, ila inaonekana ametumia nguvu nyingi sana, ndio maana amezimia. Vipi mkono wake unaweza kurudi? Kwa huku kwetu hauwezi kurudi, ila mkienda huko duniani atakuwa na mkono wake kama mwanzo tu. Kiaje sasa? Akamwambia, yani ni hivi, kila kinachotokea huku kinabaki huku huku, hata kama huku ukikatika viungo vyako vyote, ukirudi kule kwenu duniani viungo vyako vyote vitarudi kama kawaida, na kama ukifa huku kwetu, kule duniani utakuwa mzima na maisha yako yataendelea kama kawaida. Sema hauwezi kuja huku tena, maana umeshakufa. Mfano, mimi nikifa huku na kuwa nimekufa mazima, umeona? Lakini maana ndio nyumbani kwetu huku, ila nikienda duniani nikafie huko huko, umeona? Huku tatokelezea nikiwa mzima, ila sitaweza tena kwenda duniani, maana kule nakuwa nimeshakufa. Lakini kama, yani ngoja nirudie tena. Yani nasema hivi, kama mimi huku nakuwa nimekufa, nakuwa nimekufa kabisa, maana ndio nyumbani huku, ila kama nikienda duniani nikafie huko huko, huku nitatokelezea nikiwa mzima, ila sitoweza tena kwenda duniani, maana kule nakuwa nimekufa. Salha alimuelezea vizuri mama. Oh, sawa, nimekuelewa. Aya, una swali lingine? Akasema, Labda nikilipata nitakuuliza. Swali unalo, sema umelisahau. Unataka kujua huku mmekaa muda gani? Ehe, kweli nataka kujua tumekaa siku ngapi? Huku mmekaa siku 5 tu, ila kule duniani ni miezi 9 sasa. Baba yako ameshakutafuta mpaka amechoka, anajua umeshakufa. Alishaweka msiba wako akijua umeshakufa wewe. Maana kuna vijana alikamatwa kati ya wale waliompiga risasi Adeli, walikamatwa. Akasema ulizama na wewe pia ukazama kwenye maji kumfuata Adeli, na ndio wakatuma kikosi wakazama ndani ya maji kukutafuta we, lakini wakakukosa. Ndio wakajua tayari umeshakufa na maiti yako itakuwa imepelekwa na maji sehemu nyingine ya mbali. Hey, ina maana tumekaa miezi 9 yote hiyo? Akasema lakini kwa huku inaonekana ni siku 5 tu. Ni kwa duniani lakini sio huku. He, inakuwaje? Ina maana mimba yangu duniani ina miezi 9? Akasema ndiyo, ina miezi 9. Ukifika tu duniani utajifungua na ni mtoto wa kike. Naomba umuite Yusrati, jina la marehemu bibi yangu, nalipenda sana. Alisema Salha akimuomba mama hilo ombi. Akasema hilo hata usijali, ila bado nazidi kushangaa haya mambo yanavyoenda. Kwa hiyo ni sababu gani inafanya tutofautiane hivyo? Akasema kwa sababu dunia yetu kule inazunguka na majira yanabadilika, kuna jua, kuna mvua, kuna giza, kuna mwezi, ila huku kwetu kuna maji, maji tu, hamna jua, hamna giza wala mwezi. Ukitazama juu yetu unaona nini? Akasema mimi mara ya kwanza natoka nje nilishangaa sana kuona maji yanaelea juu kwa juu, halafu hayadondoki, yani kama yameganda tu hapo juu. Ila sikutaka kuuliza, nikajua dunia yenu ndo ilivyo. Akasema ndio maana tuko hivyo. Halafu sisi kuna kitu tunakitumia kuhesabu siku. Kuna mwanga unatokelezeaga juu kule kwenye maji, ndio tunajua imeingia siku nyingine. Do, kwa hiyo wewe una miaka mingapi? Akasema mimi nina miaka 380. Hey, acha basi. Akasema ndio ilivyo, na huyu baba yangu ana miaka 767. Na mama yangu pia ana miaka 720. Hey, unajua unanistaajabisha. Akasema huku ndio tulivyo, na mdogo wangu Sulha ana miaka 298. Bado ni binti mdogo sana. Alisema Salha wakiwa ndo wamefika sebleni kwenye gorofa ya kwanza sasa, wakakaa kwenye kiti wakaanza kupiga stori. Akasema miaka yote hiyo unasemaje ni midogo? Akasema kule kwetu duniani ni kama tu ametimiza miaka 18 ndio tunamuona kwa umri wake huku. Alisema Salha. Basi mama alishangaa sana. Du, kwa hiyo umri wenu wa kufa ni miaka mingapi? Akasema ukishafika miaka 1000 na hivi ndio unaweza kufa. Kwa hiyo chini ya hapo hamfi? Ndiyo. Njia inayoweza kutuua chini ya hapo, labda mtu akuue ndio unaweza kufa. Du, usichoke kwa maswali. Kwa hiyo huku hamna magonjwa? Magonjwa yapo, ila hayawezi kumuua mtu mwenye chini ya miaka 1000, hawezi kufa. Atajihisi vibaya tu, halafu atakuwa sawa, hatumii hata dawa. Mwenye miaka 1000 hivi, 1000 na ndio anaweza kumuua kwa magonjwa, maana kinga ya mwili wake inakuwa ndogo sana. Lakini kabla ya miaka 1000, hauwezi kufa. Huwezi kufa kwa chochote, labda mtu akuue au magonjwa ya kuue baada ya miaka 1000. Aha, na swali lingine la mwisho. Mbona mfalme wa kule kwenye mji wa Trofi alikuwa anaumwa? Yule anaumwa kama wa baba tu, ila yeye ule ugonjwa, yani yeye ndo akawa anamjibu sasa, yule anaumwa kama wa baba tu, ila yeye ule ugonjwa alitengenezewa na mashetani wake, wala hauwezi kumuua. Wenyewe walichofanya wale mashetani ni kumpandikizia ule ugonjwa ili nguvu yake ya kinga ishuke kabisa, yani kinga ya mwili wake ishuke, magonjwa yaweze kumuingia afe mapema.
Alisema Salha wakiwa wamekaa kwenye viti vilivyopambwa na almasi. Na mama akajibu, ila sasa hivi yule mfalme ameshakufa. Akasema, he, imekuwaje sasa? Nyie ndo mmemuua au? Akasema, hapana, sisi tulipanga mpango wetu na ukaenda sawa. Akaibonyeza ile remote sehemu ya kuizima. Baadaye mashetani ndo waliokuja kumuua baada ya kujua amejua mpango wao. Bora baba yake kuliko lile litoto lake, lina roho mbaya sana. Na sidhani kama tutakuwa salama kabisa, maana sisi hatuna nguvu kama zao, maana wenyewe wanapewa nguvu na mashetani wao. Halafu mbona yule shetani alishindwa kupita pale mpakani? Akasema, mbona yule aliyelileta bomu aliweza kupita wakati alikuwa na nguvu za kishetani? Elewa kwanza, yaani kama sio muhusika wa huku huwezi kupita. Kwa hiyo yule mgeni aliyekuja na bomu alikuwa ni muhusika wa huku. Ndio mji wetu unamjua vizuri tu, na kwa maana alikulia huku huku na ameenda kule akiwa mkubwa, ndo anaishi kule sasa. Yaani kama alihama tu kama mji akaenda kuishi kule, lakini yule ni wa huku, ndio maana aliweza kupenya na kuja huku. Umeona? Hiyo hali haipo tena na tumeshaifunga kabisa. Hata kama amezaliwa huku saizi mtu hawezi kurudi akiwa na nguvu za kishetani. Tuliifunga kabisa baada ya lile tukio. Oh, hapo sawa. Basi japo tuna hofu, maana wale mashetani wana nguvu sana, wanaweza kutumia mbinu yoyote tu wakafanikiwa kupita. Do, jamani, yani kuniambia historia ya huku kwenu? Hapana, yani nashangaa sana. Hapa sasa nimeelewa elewa jinsi miji hii ilivyo. Ni pazuri sana huku kushinda hata duniani. Kila sehemu inapendeza, mijengo yenu mizuri, ina mandhari nzuri, hamna jua wala giza. Kila siku kuna mwanga wa kupendeza. Nimepapenda sana. Sema sasa wale mashetani wa mji wa Trophy wanawaonea wivu sana, maana mmewazidi mbali kimaendeleo, ndio maana wanataka wauteke na huu mji. Yaani nyie kwenu kila sehemu madhahabu, kila mahali. Ndio maana huu ndio mji mkubwa zaidi na wale mijengo mikubwa zaidi kushinda miji mingine duniani. Ukitoka kwenye mji huu ukaingia kwenye mji mwingine wa huku, ni kama umetoka mjini umeenda kijijini. Hapa ndio mjini. Ndio maana wanapambana sana miaka yote kutuangusha, ila kinachotusaidia mpaka sasa ni ulinzi mkubwa uliowekwa na mababu zetu kuhusu maadui kuingia na nguvu za kishetani kwenye mji huu. Haiwezekani, lazima wakwame mpakani. Aha, halafu naomba nikuulize swali lingine. Uliza tu wala usijali. Yaani hapo Salha anamjibu mama. Basi mama yangu akauliza, hivi huku hamlagi chakula au? Akasema tunakulaga mbona? Akasema yani mi tangu nifike, toka nifike huku sijawahi kuhisi njaa. Akasema, Salha akamjibu, ndiyo ilivyo. Yaani ukiwa huku hauwezi kuhisi njaa. Huku tunakula kama kujifurahisha mdomo tu na sio kwa ajili ya kushiba. Maana miili yetu sisi inaweza kuishi bila hata chakula. Na mgeni wa kutoka duniani akija huku lazima na atakuwa na hali ya huku pia itamvaa, na yeye atakuwa hata hajisikii njaa. Na nyie si mnaona hata hamuhisi njaa kama sisi tu. Du, huku kuna maajabu mengi. Akasema ndiyo mengi sana. Ungekuwa na muda ningekutembeza mji wote huu ukajionee maajabu yaliyoko huku. Mi mbona muda ninao tu mwingi, twende nikapaone. Akasema hapana, hauna muda mwingi Adel. Muda wowote utazinduka, mnatakiwa muwahi kwenda duniani. Adel atazinduka. Mnatakiwa muwahi kurudi duniani ukajifungue mtoto, maana ujauzito wako kule duniani umeshafikisha miezi 9 tayari. Mama aliposikia yale maneno ya Salha, alilishika tumbo lake akashangaa, maana katumbo lilikuwa la kawaida tu kadogo, kama hana mimba kabisa. Ila anaambiwa duniani ina miezi 9. Aliguna, ila akaelewa, maana alishaambiwa hali ya kule ilivyo tofauti na duniani. Basi akasema kwa hiyo nikienda kule na maana tumbo langu litakuwa kubwa kwamba miezi 9 najifungua. Akasema muda wowote mkijisikia kurudi mtarudi tu kuja huku kutusalimia. Nguvu tulizowapa hatuzitoi, mtarudi nazo duniani. Ndo zitawawezesha kurudi tena huku Kutosalimia au kupambana na watu wabaya huko duniani. Na japo wengi waliokuja huku duniani, waliokuja huku sasa kutoka huko duniani kwa ajili ya kazi maalum, tuliwanyang'anya nguvu, wakawa wanarudi duniani bila kuwa na zile nguvu. Lakini nyinyi walivyokuwa, ila nyie tumewaachia, hatutazichukua nguvu zetu, alisema Salha akiongeza maneno mengine baada ya kusema yale ya mwanzo. Haya, twende tukamuone Adele kama ameshazinduka. Wakainuka, wakazipiga hatua, wakapanda ngazi za kuingia kwenye gorofa nyingine ya juu. Wakafika kwenye chumba cha matibabu. Salha akafungua mlango wa kuingia ndani, wakamkuta baba amelala kwenye kitanda. Oo, Adeli wangu umeamka. Vipi, unajisikiaje? Ah, najisi niko sawa tu. Vipi, ulipokatwa mkono hauhisi maumivu? Hapana, sihisi maumivu yoyote. Tuone mkono wako wa kulia, vidole vikoje? Viko kama kawaida tu. Nimeamka nakuta vimenyoshwa vya viumi tena. Vilikuwa vimepinda vyote hivi. Inuka sasa twende duniani, maana muda wa kujifungua umeshafika. Kujifungua nini? Hapana, hapana, kujifungua mtoto. Itakuwa umechanganyikiwa. Ujifungue mtoto gani wakati hata tumbo lako halionyeshi chochote? Katumbo kadogo kabisa yako. We twende, tukishafika takuelewesha. Basi kabla hamjaenda, ngoja niwaletee zawadi zenu, alisema Salha, kisha akatoka nje ya chumba kile walichokuwa. Baada ya muda akarudi na mabegi mawili. Basi alipofika pale akaweka hayo mabegi yake mawili yote akayaweka chini. Alipoweka chini akalishika begi moja akalifungua. Baba na mama walishangaa huku wakiachama midomo wazi, wakaduaa. Ha, kulikuwa na dhahabu nyingi sana zimejaa hadi juu. Akalifunga lile begi akafungua lingine. Hey! Baba na mama walishangaa tena baada ya kuona lile begi limejaa maburungutu ya pesa, hela za Kimarekani, zile dollars, hey, na za Kitanzania jamani. Akasema hizi pesa ndio mtaanzia maisha kabla hamjaziuza hizo dhahabu. We Salha, hizo dhahabu zote tukikamatwa tutasema tumezitolea wapi? Aliuliza mama. Akasema hawawezi kuwakamata, nyie mna nguvu kubwa sana. Tumewaambieni nguvu zetu hatutawachukulieni, mtabaki nazo. Na sio lazima muuze zote, mtakuwa mnauza kidogo kidogo. Na pia nashauri msiende kuishi kwenye mji wa Zanzibar, maana mnajulikana kule mmeshakufa. Maana picha zenu zilitembea sana kila mahali kwamba mnatafutwa hadi leo. Watu wa Zanzibar wanajua nyie ni wafu. Japo mama wa Lamia na mke wake wamesharudi nchi za Kiarabu. Yaani wale wazazi wenu, wazazi wa huyo msichana wamesharudi nchi za Kiarabu, hawapo tena Zanzibar. Ila kule Zanzibar watu wa kule wanajua nyie mshakufa na mmetafutwa sana tena. Ila nashauri kingine, naomba msaidie watu maskini na mayatima, muwape misaada, ikiwezekana muanzishe kituo cha kulelea watoto yatima, alisema Salha. Baba na mama wakakubali ombi lake. Basi wakiwa wanaongea mle kwenye kile chumba cha matibabu, mara mlango ukafunguliwa, wakaingia mfalme, mkewe na mtoto wake wa mwisho, yani yule Sulha. Hongereni kwa kazi nzuri mlioifanya, alisema mfalme akiwapa mkono baba na mama, na mkewe pia akasema hivyo na Sulha pia. Halafu mimi sijawapongeza eti nimesahau au? Alisema Salha. Basi we umetupongeza saa ngapi? Wakati tumepiga stori tu hata pongezi hujatoa, alisema mama. Oh, jamani mnisamee, nilijisahau. Nilihisi nimeshawaambia. Hongereni sana tena sana jamani. Shukrani sana sana. Hapa ndio nimeisikia sasa pongezi yako kwa mara ya kwanza. Jamani, mtu akifanya vizuri si lazima apongezwe. Ila wewe ulikuwa hutupongezi pamoja na kuwa tulifanya vizuri kwenye yale mazoezi ya jinsi ya kuzitumia nguvu mlizotuwekea. Oh, kumbe mliliweka rohoni. Naombeni mnisamee sana. Kweli pale nilikuwa sina imani na nyie, ila kiukweli mmeni surprise, sikutegemea. Halafu nina swali.
Nyie mmejuaje kama tumefanikisha wakati sijawaambia? Aliuliza mama swali likimlenga mfalme na familia yake. Mfalme akajibu, nguvu tulizowawekea mwilini zilikuwa zinatuwezesha kujua kama mmefanikiwa au mmefeli, alisema mfalme. Haya, hapa basi naomba tuishie hapa, tukutane katika season inayofuata, na huu ni mwisho wa season ya kwanza. Na karibu katika sehemu nyingine inayofuatia. Ila kama wewe ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, na kukumbusha usisahau kusubscribe, na ikitokea kengele bonyeza, hiyo itakuwezesha wewe kupata notification au kupata taarifa pindi tunapoleta video nyingine mpya. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.